بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumtakia Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kuweza kukutana katika ngazi za sekondari, kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Bado tupo katika kuelezea fani ya Qur'ani kwa mujibu wa muktasari wetu huu wa elimu ya dini ya Kiislamu kidato cha nne. Na kipindi kilichopita tulianza kuangazia katika mada ndogo ya kwanza ambayo ilikuwa inahusu madai ya makafiri dhidi ya Qur'ani. Tukaangazia madai mawili ya makafiri dhidi ya hii Qur'ani. Leo hii tunaendelea na dai la tatu katika madai ya makafiri dhidi ya Qur'ani, na kisha tutaangalia udhaifu wa madai hayo. Dai la tatu, wanadai makafiri kwamba Qur'ani ni aya za sheitani. Wanadai kwamba Qur'ani ni aya za sheitani. Makafiri wa sasa wanadai hivyo. Katika mwaka wa 1988 alitokea kafiri huyu anaitwa Salman Rushdie, ambaye ni Mwingereza mwenye asili ya Kihindi. Akatunga kitabu chake alichokiita Satanic Verses, yani aya za shetani. Katika kitabu hiki amemtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameutukana Uislamu, kadhalika vile vile akakitukana kitabu kitukufu cha Qur'an na kukiita kwamba ni kitabu chenye aya za shetani. Katika kitabu hiki huyu Salman Rushdie akadai kwamba hapakuwa na wahai wowote uliomshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alikuwa akidai tu kwamba anashushiwa wahai. Ni madai, hakukuwa na uhakika wowote au ukweli wowote. Sasa aidha huyu Rushdie akadai kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu aliyekuwa akifuata matashi yake mwenyewe akiongozwa na shetani, na kwa hiyo yote yaliyomo ndani ya Qur'ani ni maneno ya shetani, sio maneno ya Mungu au sio maneno ya Allah kwa maana nyingine. Kadhalika akaendelea kudai katika hicho kitabu chake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na uwezo wowote wa kutofautisha kwamba huu ni wahai kutoka kwa malaika na huu ni wahai kutoka kwa shetani. Hakuwa na uwezo huo katika hicho kitabu cha huyu Salman Rushdie. Hakuishia hapo vile vile, bali aliendelea akadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na kumbukumbu ya kile alichokuwa akisomewa na waandishi wake, na wala hakuweza kutambua hata kile ambacho waandishi wake wenyewe walichokuwa kikiongeza chini chini. Katika hicho kitabu akatoa mfano, kuna mwandishi wa Kifursi kwamba alisomewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aandike mwenye kusikia, mwenye kujua kila kitu, lakini huyu mwandishi yeye akaandika mwenye kujua na mwenye hekima, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakung'amua mabadiliko yake, hakufahamu kilichoandikwa kwamba yeye alimtamkia hivi, lakini mwandishi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakung'amua hayo mabadiliko, kwa mujibu wa huyu Salman Rushdie ameelezea katika hicho kitabu chake. Sasa baada ya kuangazia hizo hoja, tuangalie udhaifu wa madai haya ya Salman Rushdie. Ndio tukasema makafiri wana dhamira ya kukipotosha kitabu cha Qur'ani. Kwanza, udhaifu wa kwanza, ujumbe wa Qur'ani umeteremshwa ili kumtoa binadamu kutokana na hadaa za huyo sheitani. Sheitani katika Qur'ani ameelezwa wazi sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na vitimbi vyake, na watu wanaowatumia hao mashaitani wameelezwa ndani ya Qur'ani, ili mwanadamu atakapojua hivyo vitimbi, atakapowafahamu watu hao wasaidizi wa huyo sheitani, hawa wanadamu wasiweze kupotezwa na huyo sheitani. Haya yanapatikana katika aya zifuatazo. Qur'ani sura ya 6 aya ya 112. Allah anasema, na namna hii tumemfanyia kila nabii maadui, nao ni mashaitani katika watu na mashaitani katika majini. Baadhi yao wanawafunulia wenzi wao maneno ya kupambapamba ili kuwadanganya, na Mola wako angelipenda wasingelifanya hayo, basi waache na uongo wao. Aya nyingine ni katika sura ya 7 aya ya 27. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi wanadamu, sheitani, yani huyu Ibilisi, asikutieni katika matata kama alivyowatoa wazee wenu katika pepo, akawavua nguo zao ili kuwaonesha tupu zao. Hakika yeye pamoja na kabila yake wanakuoneni na hali ya kuwa hamuwaoni. Bila shaka sisi tumewajalia mashaitani kuwa marafiki wa wale wasioamini. Kadhalika aya ya 6 sura ya 35 anaendelea kusema Allah, kwa yakini sheitani ni adui yenu, basi mfanyeni adui, kwani anaita kundi lake liwe katika watu wa motoni. Sasa cha kujiuliza, kama Qur'ani ni maneno ya sheitani, inakuwaje tena sheitani mwenyewe ajidhihirishe kiasi hicho ili watu wamkimbie? Pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwa laiti hii Qur'ani hii ingelitoka kwa mtu mwingine asiyekuwa yeye Allah, au hii Qur'ani ingekuwa ina waandishi wawili tofauti ambao wana malengo yanayopingana, basi mmoja katika hao angevutia kwenye mema na mwingine angevutia kwenye uovu. Kwa maana hiyo pangelitokea ikhtilafu nyingi katika hiko kitabu cha Qur'an. Haya ameeleza katika sura ya 4 aya 82. Sasa tujiulize, katika Qur'ani kama madai ya Salman Rushdie kwamba kitabu hiki kimetokana na aya za shetani, na wakati mwingine kwamba Muhammad alikuwa hajui kwamba hii inatoka kwa malaika Jibril au hii inatoka kwa shetani, alikuwa hajui, kwa maana ni source mbili tofauti au ni vyanzo viwili tofauti alivyokuwa akipata wahai. Tujiulize, ndani ya Qur'ani kama vingekuwa vina source hizi mbili, ndani ya Qur'ani kuna mgongano wowote katika maneno? Ni kwamba hakuna, bali maneno yote ya Qur'ani ni yenye kusadikishana. Hivyo haiwezekani Qur'ani ikawa ni mchanganyiko wa maneno ya shetani na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa pamoja. Jambo la tatu ni kwamba Qur'ani yenyewe imekataa kuwa Qur'ani siyo maneno ya shetani. Allah anasema katika sura ya 81 aya 25, wama huwa biqauli shaitani rajim, wala hii si kauli ya sheitani aliyefukuzwa katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne ni kwamba sote tunamfahamu sheitani kuwa ni kiumbe dhaifu, ingawa hatumuoni. Sasa ikiwa sheitani ameleta maneno na ujumbe mzito uliomo ndani ya Qur'an, kwa nini mashaitani wengine nao hawakai pamoja kujibu zile changamoto zilizotolewa? Sababu Qur'an imetoa changamoto kama watu wanadai kwamba hii Qur'an haitoki kwa Allah, basi watunge, wakusanyike majini na watu watunge hii mfano wa hii Qur'ani, lakini hiyo changamoto mpaka kesho haitopatikana. Sasa Tuangalie dai la nne. Dai la nne ya makafiri dhidi ya Qur'ani ni kwamba wanadai Qur'ani ni mashairi aliyotunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dai hili lilitolewa enzi za Makuraish, enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na linaendelea kutolewa mpaka karne hizi. Mfano, huyu kafiri anaitwa Stoba, baada ya kusoma tafsiri ya Qur'ani alidai kuwa hii Qur'ani itakuwa imeandikwa na Mwarabu ambaye ni mweledi wa historia ya Mayahudi na vile vile ni mweledi wa mila za nchi yake, ambayo kwa namna yote huyu pia atakuwa ni mshairi mzuri. Huyu mwandishi wa Qur'ani atakuwa ni mshairi mzuri. Sasa udhaifu wa dai hili nalo likoje? Ni kwamba wasomaji wa mashairi ya Kiarabu wanafahamu kwamba mashairi huwa yana mizani, yana beti na yana vina, na wakati mwingine yanaimbika kwa kiasi kwamba wakati mwingine inabidi hata maana au sarufi viwekwe pembeni ili mradi shairi tu liimbike. Lakini hivi sivyo kabisa katika Qur'ani. Qur'ani haipo hivi kabisa. Qur'ani si mashairi, bali ni ujumbe wenye maana kamili ulioandikwa katika fasihi ya hali ya juu kwa kuzingatia sarufi na miiko yote ya lugha ambayo ni hai. Kadhalika, historia imeshuhudia kwamba Qur'ani sio mashairi. Kupitia historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imethibitika wazi kwamba Qur'ani sio mashairi. Kwa mfano, ilikuwa ni kawaida kwa washairi wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kubandika mashairi yao katika mlango wa ile Al-Kaaba, na lengo la kubandika pale ni kutoa changamoto kwa washairi wengine kwamba angalieni hili shairi, kama kuna mshairi mwingine ana uwezo wa kuja kupambana na hili shairi na alete shairi lake hapa. Sasa siku moja Labid bin Rabia ambaye ni mshairi mashuhuri wa wakati ule akaandika shairi katika mlango wa Al-Kaaba ili kutoa changamoto kwa washairi wengine. Shairi lake lilikuwa limetungwa kwa utaalamu mkubwa sana na lilikuwa zuri mno kiasi cha kutothubutu mtu yoyote kupambanisha shairi lake na hilo la huyu Labid. Lakini baada ya kubandikwa kipande cha miongoni mwa sura za Qur'an karibu na lile shairi la huyu Labid, mwenyewe Labid ambaye ni mshairi mashuhuri pale Makka kwa wakati ule, baada ya kusoma mistari michache ya sura hiyo alinaswa na mvuto wake na kuiamini dini iliyofunuliwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kubandua lile shairi alilokuwa amelitunga pale. Hii ni kuonyesha kwamba Qur'ani sio mashairi, na hao wenyewe washairi akiwemo huyu Labidi wamekiri mpaka kupelekea kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hii haiwezekani kuwa ni mashairi bali ni ufunuo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wapenzi watazamaji, ndugu wapenzi wanafunzi wa kidato cha nne, kwa kuwa kama tunavyosema muda hautoshi na madai ni mengi, tutaendelea katika kipindi kinachokuja kuangalia madai mengine makafiri dhidi ya Qur'ani na udhaifu wa madai hayo. Tumekuwa tumekamilisha madai manne kama umekuwa mwanzo wa mfululizo wa vipindi vyetu. Inshallah tutakuja kuendelea katika madai dai la tano na kuendelea. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uhai kwa mengine kwa ajili ya vipindi vinavyokuja. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie vipindi hivi vya manufaa katika jamii yetu Islam, na atulipe malipo yaliyokuwa mazuri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.